Karibu sana popote pale ambako wewe upo na unaendelea kutufuatilia moja kwa moja katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Hakikisha kwamba umesubscribe ama kama bado, hakikisha kwamba unafanya hivyo ili kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Na kubwa zaidi katika michezo hii leo ni kuhusiana na vilabu 40 barani Afrika, vilabu 10 vikiwa vimeweza kutangazwa vilabu 40 kutoka barani Afrika. Hivi ni vilabu 40 bora katika bara la Afrika na kwa kiasi kikubwa pia viko hapa na nitakutajia katika mataifa tofauti tofauti na zile pointi ambazo vilabu hivi vinao. Katika vilabu 40 bora barani Afrika kama hiyo listi yenyewe ilivyotoka kwa Afrika Mashariki na Kati zimeingia timu mbili, nazo ni Simba kutoka Tanzania na timu pekee ipo nafasi ya 14 na Gor Mahia kutoka nchini Kenya inayofunga ubora kwa timu ya Afrika Mashariki na Kati ikiwa nafasi ya 27. Klabu ya kwanza barani Afrika ni Al Ahly kutoka Egypt ama Misri, ambako wenyewe waliweza kunyakua pointi 1100. Nafasi ya pili kutoka nafasi ya tatu katika nyakati zilizopita ni Esperance Sport de Tunis kutoka Tunisia, wenyewe wana pointi 821 kutoka nafasi ya tatu katika kipindi kilichopita, hivi sasa wanashika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu kutoka nafasi ya nne katika kipindi kilichopita ni Wydad Casablanca kutoka Morocco, ambako wenyewe wana alama 774. Nafasi ya nne kutoka nafasi ya nane katika kipindi kilichopita ni Raja Casablanca kutoka Morocco pia na wakiwa na pointi 680. Nafasi ya tano kutoka nafasi ya saba kipindi kilichopita ni Mamelodi Sundowns kutoka South Africa wana pointi 646. Nafasi ya sita kutoka nafasi ya pili kipindi kilichopita ni Zamalek kutoka pale Misri wana alama 645. Nafasi ya saba kutoka nafasi ya tano kipindi kilichopita ni TPD Mazembe Englebert kutoka DR Congo wana pointi 612. Nafasi ya nane kutoka nafasi ya sita kipindi kilichopita ni Sahel Sport Star kutoka Tunis. Tunisia wameingiza timu hapa na wako nafasi ya nane kutoka nafasi ya sita kipindi kilichopita wana alama 541. Nafasi ya tisa kutoka nafasi ya 10 kipindi kilichopita ni Horoya AC ambao wana alama 470. Nafasi ya 10 kutoka nafasi ya 11 kipindi kilichopita Al Hilal Omdurman kutoka South Sudan ambako wenyewe wana alama 443. Nafasi ya 11 kutoka nafasi ya tisa kipindi kilichopita ni RS Berkane ambaye anafundisha kocha wa aliyekuwa kocha wa AS Vita kipindi hicho, si mwingine namzungumzia Florent Ibenge. Nafasi ya 12 kutoka nafasi ya 13 kipindi kilichopita ni Pyramids Football Club kutoka Misri ambako wana alama 432. Nafasi ya 13 kutoka nafasi ya 16 kipindi kilichopita Enyimba ambao wenyewe wanatoka Nigeria wana alama 409. Nafasi ya 14 kutoka nafasi ya 28 kipindi kilichopita si wengine ni miamba wa soka kutoka Tanzania Simba Sports Club wana alama 402 ambako kwa kiasi kikubwa wameshika nafasi ya 14 ikiwa ndo club bora kwa bara la Afrika. Unaweza ukaipa club bora Afrika Mashariki na Kati kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wameweza kuingia kwenye nafasi ya 14 kutoka nafasi ya 28 kipindi kilichopita ikiwa ni zaidi ya nafasi 14. Nafasi ya 15 ikiwa ni ya 18 msimu uliopita ni ACS Sfax kutoka Tunisia. Unaona Tunisia namna ambavyo wametikisa huko, wana alama 384. Nafasi ya 16 ni AS Vita Club kutoka DR Congo na alama 383. Kipindi kilichopita walikuwa nafasi ya 12. Nafasi ya 17 wako Kaizer Chiefs ambao wamecheza hatua ya fainali na Kaizer Chiefs kutoka nafasi ya 92 hadi nafasi ya 17. Lakini nafasi ya 18 kutoka nafasi ya 32 ni JS Kabylie ya Algeria ambao wana alama 363. Nafasi ya 19 ni Orlando Pirates ya kutoka South Africa na wao wameshika nafasi ya 19 kutoka nafasi ya 24 kipindi kilichopita wakiwa na alama 317. Lakini nafasi ya 20 ni Coton Sports ambao na wenyewe pia wameshika nafasi hiyo ya 20. Nafasi ya 21 wako Wako CR Belouizdad kutoka Algeria ambako wameshika nafasi 21 kutoka nafasi ya 73 wakiwa na alama 296. Lakini nafasi ya 22 kutoka nafasi ya 20 ni FC Platinum kutoka Zimbabwe ambako wenyewe wana alama 282. Nafasi ya 23 ni Al Merrikh Omdurman kutoka South Sudan wana alama 274. Nafasi ya 24 kutoka nafasi ya 100 Mouloudia Club Algiers kutoka Algeria wana alama 270. Lakini nafasi ya 25 kutoka nafasi ya 27 kipindi kilichopita ni Atletico Petróleos Luanda ya Angola ambao wana alama 267. Nafasi 26 kutoka 17 kipindi kilichopita ni El Nasir ambao wenyewe wanashika nafasi hiyo ya 26 wakiwa na alama 265. Nafasi 27 kutoka nafasi 23 ni Gor Mahia nchini Kenya wakiwa na alama 259. Hawa ndio timu nyingine ambayo imeungana na Simba kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini nafasi ya 28 kutoka 21 ni De Agosto kutoka Angola ambao wana alama na wenyewe 256. Nafasi ya 29 kutoka 29 kipindi kilichopita wameendelea kuwa pale pale ni Stade Malien ambako wametoka Mali ambako wana alama 254. Nafasi ya 30 kutoka 14 ambayo Simba wameshika hivi sasa ni Hassania Agadir kutoka Morocco wana alama 253. Lakini nafasi ya 31 kutoka 15 kipindi kilichopita si wengine ni Zesco United Football Club ambako kwa kiasi kikubwa pia wanatoka Zambia wakiwa na alama 251. Nafasi ya 32 ni Nkana The Red Devils ambao wanatoka Zambia pia wakiwa na alama 214 wameshika nafasi ya 32. 33 wako AS Jaraaf kutoka Senegal 211. Nafasi ya 34 ni Al Masry kutoka Egypt ama Misri alama 211 wakitoka nafasi ya 19 kipindi kilichopita. 35 kutoka nafasi ya 33 kipindi kilichopita ni DC Motema Pembe kutoka Congo wakiwa na alama 204. Nafasi ya 36 ni Asante Kotoko kutoka Ghana wana alama 203. Nafasi ya 37 kutoka 22 kipindi kilichopita USM Alger kutoka Algeria ambako wana alama 191. Klabu ya namba 38 ni FC Nouadhibou kutoka Mauritania 188. Nafasi ya 39 kutoka 25 iliyopita ni ASEC Mimosas ambako wana alama ipatayo 183 ambako kwa kiasi kikubwa hizo zimeweza kuwa kwenye listi kubwa ambayo imetajwa ya vilabu 40, na klabu inayoshika nafasi ya 40 ni Zanaco Football Club kutoka Zambia ikiwa na alama 180. Hii ni orodha ya timu 40 bora kwa mujibu wa CAF. Wenyewe CAF ndio wametoa hiyo listi ya vilabu 40 bora barani Afrika, Simba ikifanya vizuri sana kwenye listi hiyo, na hayo ndo matunda ya kuweza kuendelea kutikisa barani Afrika, na msimu ujao pia katika mashindano haya ya CAF Champions League waendelee kufanya vizuri zaidi. Kila laheri klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika uwakilishi wa Tanzania na klabu zingine ikiwemo Young Africans, Biashara United pamoja na Azam ambao wote wako kwenye maandalizi hivi sasa ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawil. Popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Nova, ni mwanamichezo mwenzako anayekuunganisha na taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Kisha unaungana nami moja kwa moja. Endelea.